Kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam, kesi ya kupinga Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kusimamia uchaguzi inaendelea siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 10. Kesi hii imefunguliwa na wananchi Bob Chacha Wangwe akiwemo na wenzie Dr. Ananilea Nkya pamoja na Bubelwa Kaiza wakifungua dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani Wizara ya TAMISEMI, kupinga Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kusimamia uchaguzi wa mitaa, vijiji na vitongoji utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka wa 2024. Siku ya jana tarehe 15 kesi hii ilitakiwa ianze kusikilizwa, lakini kutokana na wingi wa wananchi na chumba ambacho kilipangwa kwa ajili ya kusikilizwa kesi hii, hata mawakili wa upande mmoja walishindwa kupata sehemu ya kuweza kukaa. Sasa leo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2024 kesi hii inaendelea hapa. Tupata nafasi ya kuzungumza na wananchi ambao walifungua kesi hii akiwemo Dr. Ananilea Nkya pamoja na Bubelwa Kaiza.
Jana tarehe 15 mwezi wa 10 2024, hii kesi yetu ya wananchi kupinga TAMISEMI isimamie uchaguzi wa viongozi wa vitongoji, vijiji na serikali za mitaa, ni kwamba tulikuwa ianze kusikilizwa hapa Mahakama Kuu, lakini chumba ambacho kilikuwa kimepangiwa isikilizwe kilikuwa kidogo kuliko idadi ya wananchi ambao, kiasi kwamba isingeweza kuchukua idadi ya wananchi ambao walikuwa wamekuja mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji akaiahirisha ili tuje tuendelee leo asubuhi ili wananchi wengi waweze kusikiliza. Kwa hiyo ndio tuko hapa leo kwamba kesi inaendelea leo tarehe 16, na sisi kusema ukweli tunawahamasisha wananchi waje kwa sababu ni kesi yao. Ni kesi ya raia wa Tanzania. Sisi watatu ambao tumefungua hili shauri ni tunawawakilisha tu kwa sababu ndio taratibu za kisheria, lakini kesi ya wananchi wote.
Kwa leo Jaji Ngunyale, kwa namna ambavyo mawakili wa pande zote mbili walikubaliana, tunatarajia kesi kusikilizwa na makubaliano ni kwamba kuna mapingamizi matatu ambayo serikali imeyaweka, yatawasilishwa rasmi na vile vile kupingwa au kujibiwa rasmi, na baada ya pale mawasilisho yetu ambayo tayari yapo ndani ya mahakama na vile vile majibu ya serikali yatajadiliwa mbele ya jaji, na tunaamini kwamba ndio kusikilizwa kwa kesi yenyewe, na pengine baada ya pale, maana leo naweza tukaendelea na kesho na pengine na kesho kutwa mfululizo mpaka kesi itapokuwa sehemu zote mbili zimewasilisha na mapingamizi yamezungumziwa, na baada ya pale tutasubiri uamuzi wa mahakama ambayo itakuwa ni hukumu ya jaji. Lakini kimsingi leo tunasikiliza hii kesi na tunaamini kwamba wananchi wengi watakuja hapa kuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya usikilizaji, lakini sehemu ya kesi yenyewe, kwa sababu kama alivyosema daktari Ananilea hapa ni kwamba hii ni kesi ya raia, na raia ndio wenye nchi, ndio mamlaka, na sisi ni raia. Kwa hiyo raia ni sisi, lakini raia ni wote kwa pamoja Tanzania.
Ukiangalia kwa sasa hivi katika mazingira haya ambayo tunaenda kwa serikali ya mtaa ambayo inalalamikiwa na kila mtu, vyama vya siasa, wananchi wa kawaida, waandikishaji, si mawakala, ni mahali ambako tunategemea waandishi wa habari na vyombo vya habari ndio vyenye jukumu la kuwaambia wananchi kwamba hapa ndio mahali pekee wanapoweza kupata nguvu zao na haki yao ya uraia kama mwananchi katika wakati huu wa kupiga kura, wa kwenda kuchagua viongozi wetu wa serikali za mtaa. Kwa hiyo sisi tunategemea, mimi kama mwananchi nimekuja kwa sababu ni haki yangu, sitaki kusemewa. Sasa tunachotegemea ni kwamba hawa wanasiasa wote hasa wa vyama vingine wanaodai kwamba mifumo ni mibaya, utendaji, zoezi linaenda vibaya, tunategemea watakuwepo hapa sasa kusikiliza na kuona kwa namna gani pengine hii kesi inahusisha matakwa yao. Hawawezi kukaa huko wasisikilize, lakini tungetegemea, tunashukuru sana Jambo, tunategemea vyombo vyote vya habari, kama kuna habari wananchi wanataka sasa hivi ni habari kuhusu wao wananchi na haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba waandishi wa habari wenzangu kwa watakuja kusikiliza ili kufanya kazi yao ya msingi ya kuhabarisha wananchi, sio kusubiri ile jioni kwamba wao umesema hivi, wao wenyewe waje wasikie. Na naomba niwakumbushe waandishi wa habari, somo la kwanza la uandishi wa habari ni kuripoti mahakamani, labda kama curriculum imebadilika leo hii. Kwa hiyo tungetegemea hapa wanafunzi wa uandishi wa habari, watu gani hapa ndio mahali pa uhalisia. Tunasema curriculum yetu ni narrative, dada Anna, si ndio? Kama tunazungumzia competence based curriculum, they should be here. Kwa hiyo sisi tumewahi, Wenye kiherehere tunaofurahia kuwa Watanzania na tusiokubali haki yetu kupokwa, na mahakama ndio mahali pa kupata haki yetu, tupo. Kwa hiyo tunasubiri na wenzetu watakapotuongea.
Labda kwa wananchi ambao wataweza kuuliza kwa nini tunapinga. Tunapinga TAMISEMI isisimamie uchaguzi kwa sababu tayari ilishatungwa sheria ambayo mwaka huu 2024 mwezi wa pili inayosema kwamba ni Tume Huru ya Uchaguzi ndiyo itakayosimamia uchaguzi kuanzia serikali za mitaa. Sasa sisi tunashangaa ni kwa nini chombo ambacho hakina mamlaka kisheria kiendeshe uchaguzi, na huku watu wanaona ni kawaida. Kwa nini iwe kawaida wakati shughuli ya uchaguzi ni ya wananchi? Kwa hiyo ni lazima wananchi wawe na mamlaka ya kusema kwamba sheria ifuatwe na sheria ifuatwe mkondo wake, kwa sababu viongozi ni rasilimali namba moja ya maendeleo ya taifa. Kama tutakosea au uchaguzi ukaendeshwa vibaya, tusipopata hiyo rasilimali uongozi katika serikali za mitaa kule chini, vijiji na vitongoji, Tanzania tusishangae, tutaendelea kuwa na umaskini, tutaendelea kuwa na udhalilishaji wa watoto na wanawake na wasichana kama kawaida kwenye mitaa, kwa sababu tumeshindwa kusimamia zoezi la kupata uongozi bora. Hata Mwalimu Nyerere alisema ili nchi yoyote iendelee ni lazima iwe na mambo na vitu vinne. Kitu kimojawapo kikubwa ni uongozi bora. Kuna ardhi, si ndio? Kuna watu, kuna na siasa safi. Lakini uongozi bora hata ngazi ya familia, kama hakuna uongozi bora hakuna maendeleo. Uongozi bora ni kwenye jamii unatafutwa kwa mchakato wa uchaguzi. Lakini sisi wa Tanzania na raia wa Tanzania tusipoamka tukajua kwamba mchakato wa uchaguzi ni mchakato wetu na sisi ndio wenye mamlaka kama wananchi, tutaendelea kila wakati kudanganywa na wanasiasa ambao wao kwa sehemu kubwa, samahani kusema, wao wanaangalia pengine zaidi maslahi yao ya kimadaraka, maslahi yao ya kifedha. Wananchi tuamke, tusimamie nchi yetu kuanzia sasa.